Kuna mkutano fulani hapo Wayu ambao mtasikia matokeo yake, ndio tuwapatie mwelekeo whichever way it goes. Kitu ya kwanza, tuko na furaha tele leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nilikuwa nimepata shida kidogo, nilivunjika mguu pale pale zamani, shifta walivunja, nikakaa muda, hiyo operation ikaharibika, nikaenda nje nikatibiwa. Siku hiyo watu wanasema, "Wo, huyu kwisha." Eber, Eber ni wewe, mwambie sisi tuko. Mwingine anasema miguu yote mbili imeenda. Siku moja mzee mwingine rafiki yangu sana alinipigia kutoka sehemu ya Milalulu akaniuliza, "Hussein, hii sauti ni wewe?" Nikamwambia ndio. Akasema, "Mbona tunaambiwa mwili yako inangojewa iletwe na ndege?" Nimemwambia yule aliyeanzisha hiyo atanitangulia duniani, mimi nitafuata tu baadaye, ile siku ile Mungu atasema. Kitu ya kwanza, ndugu zangu, hii harambee kama hii inatukumbusha ile hali tulikuwa ndani. Garseni hii jamii zote zilifaidika wakati wetu, pesa ilikuwa inazunguka katika kaunti, aliyenao na asiyenao wanasaidiana. Lakini sasa sisi sote tumerudi hali moja, kwa sababu kiangazi pia imetugonga. Mwenyezi Mungu kwa rahma yake, hiyo ni rahma ya Mwenyezi Mungu, hakuangalia makosa yetu, ametujalia tupate mvua. Inshallah hii mvua iwe ni ya kheri. Ile kidogo imebaki, Mwenyezi Mungu airudishe, izaane, ifike pale ilikuwa zamani. Kwa wenye mashamba pia hii mvua iwe ni ya wao kupata mavuno. Mchango wowote wa kina mama kuinua kina mama, mimi huifurahia sana, manake ukisaidia mama umesaidia famili mzima. Ukinisaidia mimi nikiweka pesa za kutosha kwa mfuko, nafikiria sasa ile iko mbele yangu sioni tena, natafuta mwingine. Lakini mama akipata, anavaa, anakuwa maridadi kwa ajili yako na anarudi pale pale. Kwa hivyo, tafadhalini, kama kuna maneno tutaongea, iko siku yake. Hatutaki shilingi moja ya kina mama irudi kwa sababu tumepoteza wakati wa kuongea sana. Wakaramu. Kwa hivyo kina mama muwe na moyo, hata kama mkipata leo kidogo, usijali, nyingi inakuja. Wangapi wanasema tuko tayari kurudisha ile serikali iliyoenda hapo mbeleni? Wangapi? Tafadhali mtuonyeshe na mkono. Huyu hayuko tayari na huyu hayuko tayari, sio? Inua mkono we. Wangapi wanasema wako tayari? Hata huko nyuma. Tayari jirtani? Basi tusimame, tusikize uamuzi wa wazee kesho. Well, baada ya uamuzi pia kuna maneno tutawaeleza. Whichever way it goes, siwezi sema leo. Kwa sababu ile support tumeona hapa, eh?
Hata huko wamesikia.
Eh?
Hata huko wamesikia.
Basi wale vijana msivunjike moyo, shikilia hapo hapo. Ile hofu yenu pia nimepokea. Sawa sawa. Weka hiyo namba kidogo nisikie tena, kidogo tu. Kwa sababu ile inatukumbusha kwamba tuko pamoja, si ndio? Na hii nyimbo imetoka humuhumu tu. Wapi hiyo kijana aliimba hiyo nyimbo? Haya. Hapana, hapana, usiingie kwa kiwanja. Haya, haya, haya.
Basi basi, tosha hiyo. Hiyo kijana alipeana ujumbe.
Haya, asante sote.
Tunaomba ya mwisho, tafadhali, tunaomba ndugu zetu, tunawaheshimu sana wa kaunti ya ndugu zetu, mkija hapa mtuamue kilillahi, msilale pande moja. Hiyo maneno imenisikitisha sana. Iliongewa Konkona, ikaongewa usiku, obbolee keenka laf Marsabit fi Isiolo aduf wo gargar nu baasa dhuften koya gargar nu baasa, ammoo gar tokko chinciisinaa. Ishis warri seerraan kubaalu, bori seerraan kubaalu, dura taane seerraan kubaalu. Sisi tuna uamuzi wetu, tunawaheshimu, lakini ikipita hapo, hata mi naweza enda Isiolo na Marsabit nikachafua watu. Kwa hivyo hiyo iwe ni onyo ya mwanzo na iwe ni ya mwisho. Wakija kama wageni wetu, waje kama wageni, na wakitaka kutuamua watuamue, si tu kutuambia lalia pande moja. Abba Dhadho ameonekana kazi yake. Wao wameshindwa, wagangane huko kwao, waweke amani huko, wasituletee vurugu hapa. Hii maneno nataka imfikie ndugu yangu, nilikuwa nimemheshimu sana, lakini kidogo heshima yangu imerudi chini kwake. Na sisi tulinyamaza kwa sababu walikuwa ni wageni wetu. Mimi nilikuwa hapa tu, hapa nilikuwa na eba yangu, lakini maneno kama hiyo hatuwezi kubaliana nao tena. Wakikuja next time tutachukulia hatua ya security, watoke hapa, wasilete uchochezi. Na mimi naomba nyinyi vijana msitumike na mtu yoyote kuharibu amani katika nchi yetu ya Kenya. Na mjue kaunti yenu ni moja ya kaunti tumeweka katika map ya kuangaliwa sawa sawa. Tuna hotspots katika Kenya, katika Wizara ya Interior, moja wapo ni hapa kwenu. Lakini mkatae hiyo ili muweke amani kushinda sehemu yoyote katika Kenya. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Tafadhali vijana, hakuna maisha spare. Mtu akikusukuma mwambie peleka mtoto wako, sio mimi. Mtoto wake akienda akikufa mbele yako, tutajua kweli huyo mtu uko serious. Sisi ni watu wa amani. Sote pole, lakini karibu.